Vyema pia Watanzania wapate kuifahamu, wale wadau wa michezo hususan wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Najua wako katika wakati mgumu Haki Simba kuelekea fainali ya pili, kila mmoja ukimuuliza tutoki, tutoki, si kwa nini, lakini nimeona mbali sana, naona kama Simba anakwenda kutoa hili taji la shirikisho, japo ni kwa mbinde kweli kweli, lakini anaenda kulitoa hili taji, na tukirejea hapa Jumatatu wote kwa pamoja takuja kulithibitisha hili kwa ulimi wenu, kila mmoja atazungumza kwa kile ambacho kimetokea.
Ehe. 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 Mm. Mm. Sawa, sawa. Sawa.
Tofauti na hilo bana, kuna taarifa ya kustusha katika kikosi cha Simba kwamba msimu huu ni msimu wa mwisho wa kocha Fadlu Davids katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba ORLANDO Pirates wameweka mzigo mrefu sana, wanamtaka Fadlu wao warudi katika kikosi chake cha zamani. Na kitu ambacho kimeishtusha Simba zaidi, kocha Fadlu anataka kuondoka na wachezaji wawili. Wachezaji ambao wametajwa ni Jean Charles Ahoua pamoja na kiungo fundi ambaye si mwingine ni Yusuf Kagoma. Hawa Fadlu yeye ndo amewachagua kwenda nao ORLANDO Pirates.
Wachezaji wake hao.
Sasa Mo kumbe amevunja benki kwa Faisal Salum kwa sababu anajua kuna pigo huku linakuja kutokea.
Mm.
Watu walikuwa wanajiuliza watu itakuwaje, lakini Fei ana 100% ya kucheza Simba, anakwenda kuziba pengo la Jean Charles Ahoua na kocha Fadlu. Lakini mpaka sasa bado Simba hawajafahamu kocha atakuwa ni nani, ila ligi itakapotamatika kabla ya kwenda pre-season, Simba watakuwa wameshapata kocha kwa sababu tayari mchakato umeanza kutafuta wakufunzi.
Mm.
Kwa hiyo wana Simba wakae kwa kutulia, wakiwa wanajua either ametoa ligi kuu Fadlu, ametoa Confederation ama hakutoa, lakini msimu ujao hataraji kumuona akiwa tayari na uzi wekundu na uzi mweupe wa wekundu wa Msimbazi Simba. Twende katika taarifa nyingine.
Bwana, habari kubwa sana hii.
Sikia wote ili kulihitimisha hili, na mimi pia nitoe mawazo yangu labda kwa ufupi tu. Mimi naona ligi imekuwa, na nikiambiwa ligi yetu hata iko namba 3 barani Afrika, mimi nitakubali. Namba 1 na 2 kiukweli siwezi kuweka hilo.
Umetumwa wewe.
Na naweza kusema hivi kwa sababu moja tu. Ukiitazama timu kama Coastal Union wanavutana mchezaji na Simba ambaye amekuwa akinunua wachezaji ghali zaidi, lakini Coastal Union anakuwa bingwa katika mvutano huo na mchezaji anasalia na anazima pale Coastal.
Mchezaji gani walikuwa wanamng'ang'ania?
Lawi.
Lame Kilawi.
Hiyo hujaisikia kumbe?
Si biashara za watu zile Francis.
Walikuwa wanamng'ang'ania kivipi bwana?
Lakini si biashara za watu.
Naomba nimalize. Kama Coastal Union imeweza kummiliki Lameck Lawi wakati Simba lishatoa fungu la usajili, ligi imekuwa.
Biashara za watu Francis.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, Tabora wanasajili wachezaji kutoka Nigeria.
Francis. Unamwakilisha.
Twenzetu.
Hello, habari. Unatumia Yas, Vodacom, Airtel na Halotel. Ukiwa namba ya kampuni ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu mama lako aweze kutoka. Baada ya hapo kaa chini tusikilizia milio, kwa sababu na sekunde kadhaa kabla ya kwenda kuchezesha draw na kwenda kumtafuta mshindi. Mimi nimewasikiliza wote mmezungumza. Kuna mtu alizungumza ligi yetu inakuwa, lakini watu wanaoikuza ni watu ambao wanakuwa hawana manufaa hata kwenye taifa letu. Wanakuja, wanapita. Wanakuja kuja kutafuta maisha. Na vilabu ambavyo vinachangia kukuza ligi yetu ni vilabu viwili tu. Leo hii tulitamani hata kilabu kile ambacho kiko nafasi ya 8 kitoe mchezaji aende, ukiachana na Singida ambao amemtoa Selemani Mwalimu. Lakini ukisema timu mbili ndo tunakuwa ligi yetu imekuwa, mimi kwangu hapana. Tu, yani mmezungumza hapa, mmetoa mfano wa Senegal, mmetoa mfano wa nchi gani nyingine, Ivory Coast.
Ivory Coast.
Mchezaji anatoka kwenye academy. Leo hii tujivunie zaidi hata kwenye zile academy 2-3 zilizokuwepo. Tutoe basi hata kwenye timu za vijana under 20, kuna michuano inaendelea saizi pale Azam Complex. Tutoe basi hata wachezaji. Lakini leo mchezaji ambaye tunataka tunasema tunajivunia naye ligi imekuwa ni mchezaji ambaye anajua anakuja Tanzania na anakuja kuonyesha na anaondoka.
Mm. Anaonyesha. Mm.
Mapinduzi, michuano ya Muungano ilivyofanyika kule visiwani Pemba, ile timu ambayo ilicheza fainali na Yanga,
Itoke KVZ, JKU.
JKU.
Mm.
Kuna wachezaji pale ambao sio wa Tanzania, lakini pale wenyewe walikuwa wamekuja wametumia yale mashindano kuonyesha uwezo wao. Ina maana wameshagundua sasa Tanzania ukipata nafasi ya kuonekana na vilabu hivi viwili, tena hususan ukivifunga. Yaani ukiwa katika klabu ndogo ukaifunga Simba, ukaifunga Yanga, wewe utasajiliwa, utakusajiliwa hata kama benchi utakaa.
Utasajiliwa, lakini mwisho wa siku umepata nafasi, unafanyaje? Unapita. Lakini ikuwe ligi mpaka timu nyingine ambayo inashiriki huko chini iuze mchezaji aende.
Uko sahihi.
Iuze mchezaji hata kama leo tuna timu 16 ambazo tumebakiza michezo miwili kumalizika kwa msimu. Leo hii mchezaji auzwe Simba na Yanga tu, Simba na Yanga tu. Kwa nini tusijivunie Fountain Gate wamemtoa Selemani Mwalimu, sawa, ambaye alikuwa kwa mkopo kutoka Singida. Haya, kwa nini tusijivunie Kagera Sugar au timu gani ya Dodoma, Dodoma Jiji ama Mashujaa? Mashujaa wamempeleka
Mgunda.
Ismail Mgunda.
Vita yenyewe imekufa ile saizi.
Alafu ligi yenyewe imedrop kwanza.
Sawa.
Wewe.
Sawa, kwa nini tusijivunie? Lakini leo tunajivunia tu mchezaji Larry Bwalya, tuna Miquissone, tunajivunia Chama, tunajivunia Aziz Ki, alafu tushajivunia kwenye vilabu, alafu national team yetu ina nini?
Chama.
Haya, chezesha draw Rehema Nangu hapo ili kumpata mshindi kati ya wale ambao
Alafu kimaliza nizungumze kwa sababu mimi sijazungumza kwenye ubora huo.
Mbona mimi sijazungumza? Sawa. Mimi
Sijazungumza kwenye ubora.
Utakuwa tofauti.
binafsi nitakuwa tofauti katika hili. Mimi ninachokifahamu ni kwamba zinapokuja move kama hizi za wachezaji kwenda kutoka kwenye ligi yetu kwenda katika ligi kubwa barani Afrika au kubwa zaidi barani Afrika, haijalishi ni wachezaji wa Kitanzania ama ni wachezaji wa nje ya nchi,
Senegal waseme nini?
lakini kwangu mimi
Ambao wanauza kila msimu wachezaji wengi kwenda kwenye hizo ligi.
Au Ivory Coast.
Ayo Ivory Coast waseme nini?
Au Ivory Coast.
Ligi ya Ivory Coast.
Ligi ya Ivory Coast, Senegal.
Waseme nini?
no, yani
Kwa sababu unajua ukiwagusa Ivory Coast na Senegal ni nchi ambazo zinaongoza kuwauzia wachezaji au
Nigeria waseme nini? Twende.
sasa subiri kwanza.
Waarabu.
Sasa mnamparamia, msikilizeni kwanza na yeye
Ngoja kwanza. Yaani
Tunamkabia juu.
azungumze.
kinachotokea kuna utofauti. Au ASEC ambao mnawataja wao ni wachezaji, sio ASEC, au Ivory Coast, Senegal mnawataja ni wale wachezaji ambao ni kama vipaji ambao vinatoka kwenye ndani, na wengine hata wacheze hata ligi ya kwao. Wengine ni wale ambao huwa wanatoka kutoka kwenye akademi zao wanakwenda nje.
Sasa na sisi tuzungumzie hapo.
Wengine hawachezi hata ligi. Ila hawa mimi tunawazungumza ni wachezaji ambao wanacheza kabisa katika ligi ya NBC Tanzania bara. Wanatoka hapa kwenda mbali zaidi. Sio, unanielewa hizo scenario? Yaani maana yake ni kwamba mataifa mengine yapo kwa ajili ya kuzalisha wachezaji, ikiwemo Ivory Coast. Ivory Coast ni taifa ambalo limejikita katika kuweka akademi nyingi ambazo zenyewe zinazalisha wachezaji wanakwenda kuwauza mbali zaidi. Lakini sisi ni tofauti. Sisi huwa tunasajili wachezaji ili waje kucheza kwenye ligi yetu. Baadaye wachezaji hao wanaonekana na ligi kubwa zaidi wanakwenda huko. Ndicho ambacho mimi ninakiona. Kwa hiyo kwangu mimi naona hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, hizi move kubwa ambazo zinafanyika wachezaji kwenda kwenye vilabu vikubwa zaidi Afrika, inaashiria pia kukua kwenye ligi yetu, kwa sababu hata hapo zamani wakati ligi yetu bado haijafikia kwenye level hizo, kuja wachezaji wenye vipaji vikubwa kama hao kwenye ligi yetu ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ngumu kumuona mchezaji anatoka kama Aziz Ki, namna ambavyo alikuwa anatakiwa na ligi nyingi sana, lakini akaamua aje kucheza ligi ya Tanzania. Maana yake ni kwamba amependa kile ambacho kinafanyika, lakini pia ameona project ya timu zilizoko Tanzania nazo zinatamani kufanya kitu. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi katika hili naona kabisa ya kwamba ligi yetu ni moja ya kiashiria ya kwamba imepiga hatua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Na linapokuja swala hili la usajili, nimeona pia timu zetu kwa sasa zina ushawishi mkubwa kwa hawa wachezaji wenye talent kubwa, wachezaji wazuri kuja kwenye ligi yetu. Hizi timu zina ushawishi, zinaweza kuwashawishi hao wachezaji kuja hapa. Tena katika hili nizungumze kitu kimoja. Miongoni mwa kitu ambacho Yanga wanapaswa kujivunia sana kwa sasa hivi ni uwepo wa Engineer Hersi. Engineer Hersi ni miongoni mwa watu ambao kwangu mimi wamekuwa na ushawishi mkubwa sana wa wachezaji. Nafahamu ya kwamba scouting za wachezaji huwa hazifanyiki na engineer peke yake, lakini ninachokiamini ni kwamba namna ya kushawishi wachezaji yeye ndiye ambaye amekuwa akihusika kwa asilimia kubwa sana. Kama utakumbuka move ya Kennedy Musonda, Musonda wakati anakuja Yanga alikuwa anatakiwa na TP Mazembe, lakini mwisho wa siku engineer alipanda ndege kwenda kumshawishi Kennedy Musonda mpaka anakuja Yanga. Kama utakuwa unaikumbuka move ya Stephane Aziz Ki, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa sehemu nyingi sana kipindi kile na Karim Konate katika msimu ambao walikiwasha sana pale ASEC. Simba pia waliweka pesa pale, lakini mwisho wa siku alikwenda akawashawishi, aliongea maneno ya ushawishi mpaka mwenyewe akaamua mama mzazi wa Azizi kwamba bwana kijana, nenda ukacheze Tanzania. Kama utakuwa unakumbuka pia move ya mchezaji kama Djigui Diarra, lakini Juma Shabani mchezaji mwingine.
Djigui Diarra.
Juma Shabani Ibenge alikuwa anamtaka aende naye RS Berkane. Simba walikuwa tayari wamefika pale, wanatamani huduma yake. Lakini mwisho wa siku engineer anapanda ndege kwenda Kinshasa kwenda kumshawishi aje Yanga. Na hata msimu juzi tu, msimu jana tu Prince Dube amesubiri zaidi ya misimu zaidi ya miezi mitatu minne hivi, yuko benchi tu anakula futari tu na wananchi, lakini yote ni kwa sababu alimshawishi kwamba bwana nahitaji uje Yanga. Ametoka Azam anakwenda Yanga. Kuna mchezaji anaitwa Jonas Msoa yuko pale Singida. Huyu mchezaji inawezekana watu wanamchukulia poa sana Tanzania, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao Ghana wanamfanya ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa na wanaamini ya kwamba ameitwa timu ya taifa ya Ghana wakati yuko Medeama, na Ghana walikuwa baadhi ya watu wa pale walikuwa wanaandika ya kwamba Jonas Msoa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa pale Ghana.
Imeisha hiyo ile historia yake kwenye timu ya taifa.
Sijui umenielewa vizuri.
Kaka, timu ya taifa wanaitwa wachezaji ambao wako bora katika msimu, katika kipindi hicho.
Lakini huyo Soa
Sawa? Na ndio maana timu ya taifa Aziz Ki kwenye timu iliyoitwa mwezi wa 11 ya Burkina Faso aliitwa, si ndio hivyo?
Ndio maana nakwambia hivi, kwa kipindi hicho mimi namaanisha hivyo, na mimi pia namaanisha ya kwamba Jonas Msoa kuna kipindi ambacho alikuwa bonge la mchezaji akiwa pale sasa hivi kwa Jonas Msoa
Lakini timu ya Januari hakuitwa au ya Machi hajaitwa. Sasa huyo Soa ni way back, sio sasa hivi.
Akiwa
sio mchezaji.
Hajaitwa national team sasa hivi.
alikuwa bonge la mchezaji akiwa na umri gani?
Si
Sasa hivi
Ngoja kwanza,
mwaka jana akiwa na Medeama,
akiwa
timu ya taifa ya Ghana.
namaanisha akiwa na Medeama
na umri gani?
Mimi nafikiri tumwache amalizie, alafu mwingine atakuja kuzungumza.
ameitwa. Namalizia. Ameitwa. Yule anakuja Tanzania anacheza na Singida, anaulizwa anasema injinia namuona kama baba yangu na niko tayari sijui kujiunga na Yanga muda wowote ule. Maana yake ni kwamba huyu mchezaji ameshawishiwa kwamba bana ufanye kitu hichi.
Anatafuta ugali Jangwani tu.
Kwa hiyo mimi binafsi naona ya kwamba kuna ushawishi mkubwa ambao vilabu vyetu viko navyo na namna ambavyo wanaweza kushawishi, na kama ambavyo nimetolea huo mfano ambao nimeutolea. Na mimi naamini hichi kitu. Injinia akasema afungue booster kwa yule Zanzibar Finest.
Sawa, bana, tuwakumbushe watu tena, dakika imesalia moja tu kwenda kutoa mzigo.
Umekula nini leo?
Rehema Nangu.
Mzigo umeingia?
Kama kawaida, enda kwenye menyu yako.